Wakati Yanga wakiwa kwenye furaha ya kuweza kutua kwa Saido Ntibazonkiza ama Saidi Ntibazonkiza, lakini furaha nyingine inanogeshwa zaidi na wachezaji ambao wametajwa kwamba wanarejea katika mchezo utakaofuata ambao Yanga watacheza dhidi yao na Ruvu Shooting. Na hii ni kwa mujibu wa Hafidhi Salehe ambaye ni meneja wa timu hiyo ya Yanga, ameeleza na kuweka wazi kuhusiana na ujio wa wachezaji hao katika mchezo unaofuata dhidi yao na Ruvu Shooting. Na hii ni mara baada ya nyota hao kuweza kukosekana katika michezo kadhaa ya ligi kuu. Lakini wakati huo huo unafahamu kuhusiana na taarifa ya Balama Mapinduzi Kipenseli ambaye yeye amesafirishwa kwenda nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweza kufanyiwa kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu kwa sababu kwa huku imeonekana bado kuna changamoto kwa yale majeruhi ama majeraha ambayo aliweza kuyapata. Kwa hiyo ameenda Afrika ya Kusini, lakini nitakufahamisha kwa undani zaidi kuhusiana na mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi ndani ya kikosi cha Yanga. Karibu sana bwana nyumbani hapa pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za Tanzania, lakini pia bila kusahau nje ya Tanzania. Tiketi yako ili uweze kusafiri na mimi, jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanafurahia zaidi taarifa hizi kuweza kuwafikia popote pale ambapo utakuwepo. Jiunge tu kwa kusubscribe, muhimu sana, mkaribishe na rafiki yako. Hicho ndo kitu ambacho nakisisitiza mara zote. Nikukumbushe pia unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa binafsi kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva. Andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, unaiunganisha tu itakuwa ni mpango mzima. Taarifa nilizonazo ni kuhusiana na maandalizi ya Yanga kuelekea kwenye mchezo wao dhidi yao na Ruvu Shooting, mchezo ambao utapigwa siku ya kesho. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo kwamba kikosi kimeendelea na mazoezi vizuri na hali ya wachezaji pia iko vizuri kwa mujibu wa meneja wa timu, namzungumzia Hafidhi Salehe. Kwa hiyo timu imetrain, kwa maana ya timu imefanya mazoezi na wachezaji walio wengi kwa asilimia kubwa wameonyesha kwamba hali zao ni nzuri na wataunda pengine kikosi ambacho kitakuwa kikiwakabili Ruvu Shooting katika mchezo unaofuata. Majembe mawili ya kazi Yanga anatarajiwa kuanza kwenye safu ya ulinzi kwenye mchezo unaofuata kama ambavyo nimekuambia, itakapoanza kazi ya kuweza kusaka alama tatu nyingine mbele ya Ruvu Shooting. Chini ya Cedric Kaze, Yanga imeweza kushusha Azam katika nafasi ya kwanza baada ya kuifunga bao 1-0 tena nyumbani kwa Azam pale Azam Complex, na ni mchezo wake uliopita Yanga tena ikafanikiwa kuweza kushinda bao 1-0. Ipo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamekusanya alama 31, inakutana na Ruvu Shooting ambayo ipo katika nafasi ya 4 na alama 23, huku zote zikiwa zinalingana michezo ambayo wameicheza. Msimu uliopita timu hizo ziligawana alama 3, ambapo kwenye mchezo wa raundi ya kwanza uliopigwa Agasti 28 Yanga ilifungwa bao 1-0 kabla ya Yanga kulipa kisasi kwa kuifunga Ruvu Shooting bao 1 na wao kwa 0. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka huu. Meneja wa Yanga sasa Bwana Hafidhi Salehe amesema kuwa beki wao Lamine Moro ambaye ni nahodha mkuu wa Yanga na Kibwana Shomari wanatarajiwa kuanza kwenye mchezo huo utakaofuata. Amenukuliwa Hafidhi Salehe na mimi namnukuu, anasema hivi: kikosi tayari kimeanza maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting, na tunatambua kwamba hautakuwa mwepesi, ila tupo tayari kuweza kupambana na kuchukua alama tatu.
Na Shomari pamoja na Lamine wapo tayari kwa ajili ya mchezo wetu, hivyo benchi la ufundi litaamua nani aanze kwenye mchezo huo. Tunajua mchezo utakuwa mgumu kwa kuwa Ruvu nao wamekuwa katika kiwango bora katika siku za hivi karibuni, lakini kwa upande wetu tunajiandaa kuhakikisha tunashinda mchezo wetu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa meneja wa timu, namzungumzia Bwana Hafidhi Salehe, kuhusiana na wachezaji hao kuweza kurejea katika kikosi hicho cha Yanga. Sijamwona Carlinhos akizungumziwa kwenye taarifa hii, kwa hiyo pengine yuko fiti au tuseme kwamba yuko vizuri na tarajia kuweza kumuona kwenye mchezo huo pia. Lakini Haruna Niyonzima ambaye kwenye mchezo uliopita alianzia benchi au alikuwa mchezaji wa akiba, pengine tarajia kuweza kuona baadhi ya mabadiliko kocha akiyafanya katika mchezo utakaofuata, kwa sababu utakuwa kwanza ni mchezo wa mbinu, na hii ni kwa sababu ya kocha ambaye anaifundisha Ruvu Shooting, kwa maana Charles Boniface Mkwasa ambaye anaifahamu vyema Yanga ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo kutakuwa na kazi kubwa sana kwa Cedric Kaze kuweza kuhakikisha kwamba anaipenya ngome ya Ruvu Shooting, kwa maana ya safu ya ulinzi ya Ruvu Shooting, ukijumlisha na aina ya mpira ambao Ruvu Shooting wanaocheza, mpira wa nguvu sana, yani ule mpira wa kutumia nguvu ndio aina ya mchezo ambao Ruvu Shooting wanakuwa wanaucheza. Kwa hiyo tarajia kuweza kuona ushindani kwa pande zote mbili. Sasa big up nianze kuzitoa kwenda kwa Zuleha Bakshi, anasema Nugazi wasamehe, anasema washabiki wenzetu walichokifanya sio kwa kwenda kufuata wachezaji wa Nigeria, hatutaki kuwa wabaya katika soka letu. Anasema mpira ni starehe, tuache uyanga wenzetu upande wa pili. Anasema kwamba wanawakilisha taifa. Je, mfano na sisi tukija kupata ubingwa na wenyewe wafanye hivyo? Hebu tuwe wastaarabu. Da, big up sana kwako Zuleha Bakshi, bonge moja la message, big up kubwa sana nakupa tena kwa kile ambacho umekiandika. Nafikiri kuna cha kujifunza hapa kwa wale mashabiki ambao wenyewe wanashabikia shabikia tu. Big up pia kwa Zaruna Mwanajimba, anasema bado watatu wape salam. Ndivyo ambavyo ameandika. Ya kwako ni yapi maoni? Yaandike, mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.